Huenda ukawa umesikia vita vinavyoendelea duniani katika sehemu tofauti. Hivi nani asiyejua vita ya Israel na Palestine? Hakuna asiyefahamu. Basi hata kama ufuatilii habari za kimataifa, utasikia tu watu wakizungumzia. Leo naomba nikuletee vita vikuu ambavyo vinasumbua dunia mpaka wa leo. Fahamu vita vikubwa vinavyoendelea duniani kwa sasa na kwa nini vingine havivutii hisia kubwa za watu. Kuvutia nadharia au kutovutia, mambo mengi yanaweza kuelezea hili, kutoka kuongezeka kwa mvutano wa kiuchumi na kijamii karibu na mataifa dhaifu hadi kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa makubwa na hata athari za awali za mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo, nyingi ya vita hivi na migogoro haivutii nadharia ya dunia hata kwa viwango vya juu vya vifo na uharibifu. Kwa nini iwe hivi? Sababu nyingi huathiri muonekano wa kimataifa wa vita, wanaelezea maprofesa waliohojiwa katika ripoti moja hivi. Vita vinavyoendelea mwaka jana ulionekana kuwa mbaya zaidi kwa sababu ya vita tangu mauaji ya halaiki ya Rwanda ya mwaka 1994. Tunazungumzia jumla ya vifo 237,000 duniani kulingana na habari kutoka kwa jarida la utafiti wa amani iliyochapishwa huko Oslo, Norway. Ongezeko kubwa la mwaka 2022 linatokana na hasa na vita viwili vikali, Urusi na Ukraine, na vita vya Ethiopia dhidi ya TPLF, yani Tigray People's Liberation Front, ambapo zaidi ya watu 815,000 na 101,000 mtawaliwa walifariki kufikia mwishoni mwa mwaka 2022. Fahamu kuhusu vita vikuu vinavyoendelea duniani kote. Moja, Burkina Faso. Burkina Faso ndio sehemu yenye vurugu zaidi ya mzozo mkubwa wa silaha katika eneo la Sahel, ambapo iko Afrika Kaskazini na inajumuisha sehemu za nchi 10: Mauritania, Senegal, Mali, Burkina Faso, Niger, Nigeria, Chad, Sudan, Eritrea na Ethiopia. Tangu mwaka 2016 Burkina Faso imekuwa eneo la mapigano makali kati ya vikosi vya serikali na makundi yenye itikadi kali kama vile Ansarul Islam lenye uhusiano na Al-Qaeda na Islamic State katika eneo la Sahel ISS. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linakadiria kuwa takriban maeneo 46 nchini Burkina Faso yalikuwa yakizingirwa na makundi yenye silaha kufikia Julai 2023. Mnamo mwaka 2022, mwaka mbaya zaidi tangu takwimu zilipoanza kurekodiwa kuanza, raia 1418 waliuawa kulingana na hifadhi data ya matukio ya migogoro ya kivita, yani ACLED. Nyingine ni Somalia. Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia viliongezeka katika muongo wa kwanza wa miaka 2000 baada ya kuibuka kwa kundi la Al-Shabaab, mshirika wa Al-Qaeda, wakipambana na vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Umoja wa Afrika. Al-Shabaab inajaribu kupindua serikali ya mitaa inayoungwa mkono na nchi za Magharibi ili kuanzisha serikali yake kwa kuzingatia tafsiri kali ya sheria za Kiislamu. Kulingana na shirika hilo lisilo la kiserikali la Human Rights Watch, kundi la wapiganaji la Al-Shabaab linatekeleza mashambulizi ya kiholela na yanayolenga raia na kuwasajili watoto kwa nguvu. Kiwango cha vurugu kiliongezeka mnamo 2022 na kufikia idadi kubwa zaidi ya vifo tangu miaka ya mapema ya 1990 kulingana na Uppsala Conflict Data Program, yani UCDP. Nyingine ni Sudan. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi linasema mgogoro wa kibinadamu usiofikirika unaendelea nchini Sudan. Takriban watu milioni 6 wamelazimika kuyahama makazi yao tangu vita hiyo kuanza mwezi Aprili mwaka huu. Katika muda wa miezi 6, vita kati ya jeshi la Sudan na kundi la wanamgambo linalojaribu kuchukua madaraka vimesababisha vifo vya hadi watu 9,000 kulingana na Umoja wa Mataifa na kuunda moja ya jinamizi baya zaidi la kibinadamu katika historia hivi karibuni. Mapigano hayo yamesababisha watu milioni 25, zaidi ya nusu ya watu wote, kutegemea misaada ya kibinadamu kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa. Nyingine ni Burma. Kutokea kwenye mapinduzi ya kijeshi mwaka 2021 na kusababisha ukandamizaji dhidi ya waandamanaji waliopinga serikali mpya ulikuwa mwanzo wa kuongezeka kwa ghasia katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia. Kulingana na watafiti huru waliotajwa na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watoto 13,000 wamefariki nchini humo na watu milioni 1.3 wamelazimika kuyahama makazi yao. Nyingine ni Urusi na Ukraine.
Na tunaishia hapa kwa leo. Mnamo Februari mwaka 2022, Urusi ilizindua uvamizi kamili wa Ukraine na kusababisha wimbi jipya la mamilioni ya wakimbizi na makumi ya elfu ya vifo vya kiraia na kijeshi. Umoja wa Mataifa ulithibitisha rasmi vifo vya raia 9,900, lakini kwa sema idadi halisi hakika ni kubwa. Mgogoro huo ulianza mwaka 2014 eti wakati Urusi ilipotoa eneo la Ukraine na Crimea katika hatua isiyotambulika kimataifa. Tangu wakati huo, utawala wa Vladimir Putin umekuwa ukiwaunga mkono waasi wanaopigana na jeshi la Ukraine katika eneo la Donbas kwenye mpaka kati ya nchi hizo zote mbili. Mgogoro huo ulianza mwaka wa 2014 wakati Urusi ilipotoa eneo la Ukraine la Crimea katika hatua isiyotambulika kimataifa. Tangu wakati huo, utawala wa Vladimir Putin umekuwa ukiwaunga mkono waasi wanaopigana na jeshi la Ukraine katika eneo la Donbas kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili. Mapema Novemba 2023, Ukraine iliripoti kuwa karibu maeneo 120 yalishashambuliwa kwa mabomu katika saa 24 zilizopita na kuashiria shambulio kubwa zaidi tangu kuanza kwa mwaka huu. Kwa sasa Urusi inadhibiti takriban asilimia 17.5 ya eneo linalotambulika kimataifa la Ukraine. Kwa leo tuishie hapa, lakini najua unajiuliza kuhusiana na Israel na Gaza, Nigeria na Syria, vipi kuhusu Yemen, vipi kuhusu maeneo